Naam, swali jingine linasema nauliza ikiwa mwanamke wa Kiislamu kukaa kichwa wazi kuonesha nywele zake mbele ya mwanamke aliyokuwa si Muislamu, je, inajuzu? Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa fatwa za wenye ilmu ni kwamba mwanamke hatakiwi kuonesha mapambo yake kwa mwanamke aliyokuwa sio Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja wale ambao mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa kuonesha mapambo yake kwao, amesema Subhanahu wa Ta'ala, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, nawaambie wanawake wa Kiislamu wateremshe macho yao chini, kwa maana wasitazame wasiokuwa halali kuwatazama, na wahifadhi tupu zao, na wasioneshe mapambo yao ila yaliyokuwa hayana budi kudhihiri. Na hapa wenye ilmu wanasema ni uso na viganja. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, na wapige shungi zao juu ya shingo zao, yani zile sehemu ambazo za nguo inapotokea shingo, yani kifuani, pia zile shungi ziwe zimefunika shingo pamoja na kifua. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Na hapa kaanza kuonesha Subhanahu wa Ta'ala wale ambao inamfalia mwanamke wa Kiislamu kuonesha mapambo yake kwao, akasema wala asioneshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao, au abaihinna, au baba zao, au abai buulatihinna, au baba za waume zao, au abnaihinna, au wana wao, yani watoto wao wa kiume, au abnai buulatihinna, au wana wa waume zao, au ikhwanihinna, au kaka zao, au bani ikhwanihinna, au wana wa kaka zao, au bani akhawatihinna, au wana wa dada zao, au nisaihinna, au wanawake wenzi wao, kwa maana wanawake waumini, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema au nisaihinna, au wanawake wao, inakusudiwa hapa wanawake waumini, wanawake wa Kiislamu kama wanavyosema wenye ilmu. Vinginevyo ingekuwa inakusudiwa wanawake kwa ujumla, basi wanasema angesema Subhanahu wa Ta'ala au nisa, au wanawake, lakini kwa vile kasema au nisaihinna, au wanawake wao, kwa maana inakusudiwa wanawake waumini. Kwa ajili hiyo mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuonesha mapambo yake kwa mwanamke aliyekuwa wa kikafiri, si Muislamu, kwa sababu mwanamke wa kikafiri haaminiki, anaweza akatoa wasfu wa uzuri wa mwanamke huyu kwa wanaume na kuwashawishi wanaume kwa mwanamke huyo kwamba ni mzuri, ana hiki na kile na kile, akawa anamsifu kwa wanaume na kuwashawishi wanaume kwa mwanamke huyo. Hiyo ni kawaida makafiri kutokujali jambo hilo. Kwa hiyo vile vile wanasema wenye ilmu, hata mwanamke wa Kiislamu lakini ni fasik, ni fasika, yaani yeye sio mcha Mungu, basi vile vile hairuhusiwi mwanamke wa Kiislamu kuonesha mapambo yake kwake, kwa sababu mwanamke aliyekuwa fasika hawi vile vile mwenye kujali mambo kama haya ya heshima. Anaweza vile vile akatoka nje akaenda akamsifu mwanamke huyu hata kwa wanaume, akaeleza kwamba uzuri wake namna kadha namna kadha, na ana hiki na kile katika mambo mazuri. Kwa hivyo vile vile mwanamke alikuwa si mcha Mungu haimfalii mwanamke wa Kiislamu kumuonesha mapambo yake, na miongoni mapambo yake bila shaka ni nywele zake na yale mapambo ambayo anavaa katika sehemu hizo. Kwa hivyo kwa ufupi, haimfalii mwanamke wa Kiislamu kuonesha mapambo yake kwa mwanamke aliyekuwa si Muislamu, na vile vile mwanamke aliyekuwa si mcha Mungu. Wallahu a'lam.